Leo hii ni siku ya Ijumaa, ni sawa na tarehe 4 mwezi Februari mwaka 2022. Tuko hapa katika mfululizo wa matangazo haya ya moja kwa moja kukuletea kile ambacho kinaendelea ndani ya ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nikufahamishe tu kifupi orodha ya shughuli za leo mara baada ya kuwasili kwa kiongozi wa shughuli za leo hapa bungeni Dodoma, ambaye tunamtaraji muda si mrefu kutoka sasa ataingia ndani ya ukumbi huu moja kwa moja. Kama ilivyo kawaida, kutasomwa dua ya kuliombea bunge, kuliombea dua bunge hili lianze salama na kumaliza salama vikao vyake vya leo. Mara baada ya hapo, moja kwa moja itakuwa ni kipindi cha maswali na majibu ambayo yataulizwa na waheshimiwa bunge yakielekezwa katika wizara mbalimbali za serikali. Na kwa mujibu wa ratiba leo, nikiangalia hapa ni kwamba ofisi ya kwanza hii leo kuelekezwa maswali na waheshimiwa bunge itakuwa ni ofisi ya waziri mkuu, ndio itakuwa ya kwanza hiyo, ambayo itafuatiwa na ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, nayo itaulizwa maswali ambapo mawaziri pamoja na manaibu waziri wake watapata nafasi ya kuyatolea ufafanuzi maswali hayo, yale maswali makuu, halikadhalika yale maswali ya nyongeza. Lakini vile vile ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, nayo itakuwa na swali lake hii leo ambalo nalo litahitajika kutolewa majibu. Lakini vile vile wizara ya maji nayo itakuwa na swali hii leo katika orodha ya shughuli za leo hapa bungeni. Lakini vile vile kutakuwa na maswali kutoka wizara ya ujenzi pamoja na uchukuzi, pia kutakuwa na swali ambalo nalo lipo hapa ambalo litahitajika majibu yake na ufafanuzi zaidi kutoka kwa mawaziri pamoja na manaibu mawaziri wake. Lakini vile kutakuwa na maswali yatakayoelekezwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini vile vile Wizara ya Katiba na Sheria pia kutakuwa na swali lake hii leo katika orodha ya shughuli za leo. Lakini vile vile Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nayo pia itakuwa na swali lake hii leo, wakati Wizara ya Afya nayo itakuwa na swali lake hii leo. Lakini wizara ya mwisho hii leo itakuwa ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nayo itakuwa na maswali yake. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo yatakuwepo, yataulizwa katika wizara mbalimbali. Na kwa sasa naona mwenyekiti wa bunge Musa Azzan Zungu ndio atakayeongoza kikao cha leo, na ndio huyo anaingia hivi sasa ndani ya ukumbi huu, na moja kwa moja mbeba siwa akiweka alama ile ya bunge pale ili moja kwa moja shughuli ziweze kuanza kwa dua pamoja na maswali sasa rasmi kuanza hapa bungeni Dodoma. Moja kwa moja nimpe nafasi mwenyekiti wa bunge aweze kuongoza kikao cha leo.
Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanamshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Bunge, tunaanza na swali ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ali Hassan King, mbunge wa Jang'ombe.
Naam, swali la kwanza hii leo linaelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu kama alivyokueleza awali, na hili ni swali la Mheshimiwa Ali Hassan King, mbunge wa Jang'ombe. Anauliza ni lini serikali itawatambua watoto wenye ulemavu ambao wanaishi katika mazingira magumu ili kuwasaidia kwa matibabu na kimaisha. Swali hili analielekeza ofisi ya Waziri Mkuu, na moja kwa moja Patrobas Katambi, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, anakwenda kulitolea majibu.
Hassan King, mbunge wa Jang'ombe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuwatambua na kuwapatia huduma stahiki watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na waishio katika mazingira hatarishi zaidi kwa kuzingatia aina ya ulemavu walionao na hitaji la msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utambuzi huo umekuwa ukifanyika kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Huduma ya Watu wenye Ulemavu ya mwaka 2004. Kwa kuzingatia sera hiyo, serikali imeanzisha rejista ya utambuzi wa watoto waishio katika mazingira hatarishi zaidi. Serikali imeweka pia mfumo wa ulinzi na usalama wa watoto. Aidha, serikali imekamilisha mwongozo wa utambuzi wa mapema wa afua na stahiki za watoto wenye ulemavu wa mwaka 2021 unaoainisha namna sahihi ya kutambua mtoto mwenye ulemavu na afua anazostahili kupatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wenye ulemavu waishio katika mazingira hatarishi zaidi hupatiwa huduma kupitia afua mbalimbali ikiwemo kupatiwa elimu kupitia shule zenye vitengo maalum na jumuishi, kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya kupatiwa afua za matibabu, kupatiwa stadi za maisha kwa lengo la kuwajengea uwezo ili waweze kujitegemea na kujilinda, kupatiwa uchangamshi wa awali na huduma za utengamao, kuwarejesha katika familia zao na kuwaweka katika familia za kuaminika, yani fit family, utoaji wa vifaa saidizi, kuwaunganisha na vyuo maalum vya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kupatiwa ujuzi na huduma za marekebisho, na kwa wale ambao hawana walezi au wazazi hupelekwa kwenye makao ya watoto kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Mheshimiwa Ali King.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, maana yamekuwa safi tofauti na penalti ya Simba jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba hawa watoto wenye ulemavu mara nyingi huwa wanarandishwa randishwa mitaani, na unaweza ukaja ukamkuta mtoto anarandishwa mtaani na watoto wenziwe, maanake mpaka hawa wengine wanakosa zile haki za watoto. Sasa ndo maana nikauliza ni lini, kwa sababu tunaona bado wako mtaani wanarandishwa. Ni lini hasa hatua stahiki za ukweli ukweli zitachukuliwa ili kupunguza hili wimbi? Hilo la kwanza. Lakini swala la pili, wazee wengi huwa wanashindwa hizo huduma ambao wanapewa, wanashindwa kuwapeleka watoto wao hawa kwenda kupata huduma. Wengine wanahitaji kwenda kupelekwa kwenye mashine kufanyishwa mazoezi, lakini wengine wanahitaji mambo tofauti tofauti. Lakini ingawaje limejibiwa hapa, lakini tunaona kwamba ni bado hicho kitu kinaendelea. Kwa hiyo niulize serikali, ni lini hili jambo la watoto kupatiwa hizi huduma ambazo wanahitaji, wakati mwingine zinatolewa kwa pesa, watapata bure ili wale wazee nao waweze kupata faraja? Nashukuru mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali King. La kwanza akiuliza kwamba hawa watoto wamekuwa wakilandishwa mitaani kwa maana ya kuzurulishwa, ni lini hatua stahiki zitachukuliwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali imekwisha kuanza kuchukua hatua hasa pale matendo kama hayo yanapofanyika mitaani, na kwa kuzingatia mwongozo huu ambao umetolewa ambao ni mwongozo wa taifa wa utambuzi wa mapema wa afua stahiki za watoto watu wenye ulemavu, lakini pia kwa mujibu wa sheria ambazo tulizonazo, na moja ya sheria ni hizo za utekelezaji wa sheria ya watu za watoto, ambapo watoto wana haki na stahili zao zimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pale inapobainika kwamba kuna changamoto kama hizo kwenye mitaa yetu, hatua zimekuwa zikichukuliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu zimeainishwa kwa mujibu wa sheria na mwaka 2019. Kwa hiyo hatua tayari tumekwisha kuanza kuchukua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, inatosha, ameshakuelewa.
Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kuhusu huduma. Tayari serikali imekwisha kutambua watoto zaidi ya 76,247 Na ilibaini watoto wenye changamoto hizo ni 42,373, na hivyo tayari umekwisha kuingia kwenye mpango kupitia wizara ambapo rejista ambayo iko ya utambuzi chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Lakini sambamba na hilo pia Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea na shughuli hiyo ya usimamizi na uratibu wa masuala ya ulinzi na usalama wa watoto. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Zaituni, una swali?
Nakushukuru mwenyekiti, nimeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, mbunge wa Shauri Moyo.
Na swali la Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, mbunge wa jimbo la Shauri Moyo, yeye anaiuliza ofisi ya Waziri Mkuu, serikali ina mpango gani wa kuwatafutia ajira na fursa mbalimbali vijana nje ya nchi? Swali hili analielekeza ofisi ya Waziri Mkuu na linakwenda nalo kutolewa majibu na Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taazima, naomba swali langu namba 27 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Mohamed kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbunge wa Shauri Moyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza mpango mkakati ifuatayo ili kuunganisha vijana na fursa za ajira nje ya nchi. Moja, imeingia makubaliano yani bilateral agreements na baadhi ya nchi zenye fursa za ajira duniani. Mbili, imeweka mwongozo wa kuratibu shughuli za wakala binafsi wa huduma za ajira ili kuwezesha shughuli za kuunganisha Watanzania na fursa za ajira nje ya nchi kufanyika kwa kuzingatia haki za msingi za wafanyakazi na viwango vya kazi vinavyokubalika na Shirika la Kazi Duniani, International Labour Organization, kwa kifupi ILO. Hadi sasa jumla ya wakala 58 wamesajiliwa na kupewa leseni. Kati ya hao wakala watano wanajishughulisha na kuwaunganisha watafuta ajira nje ya nchi. Tatu, kujenga mfumo wa kielektroniki na huduma za ajira utakaorahisisha na kuweka uwazi katika kuratibu upatikanaji wa fursa za ajira nje ya nchi, mchakato wa kuandaa Watanzania wenye sifa pamoja na kufuatilia hali ya Watanzania wakiwa wanafanya kazi nje ya nchi. Mfumo unatarajiwa pia kukamilika kuanzia kutumika na kuanza kutumika kabla ya mwezi Juni 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu katika mpango huo ni kutekeleza programu ya taifa ya mafunzo ya ujuzi hususan kupitia mafunzo ya uwanagenzi pamoja na utarajali ili kuwezesha vijana husika kuwa na ujuzi stahiki kufanya kazi nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na eneo la tano, baadhi ya machache hayo nikiyataja kwa sababu ya muda, kufanyia marekebisho sheria ya huduma za ajira ya mwaka 2019 pamoja na kanuni za mwaka 2014 ili ziweze kuendana na mazingira ya sasa. Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Ali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na masuala mawili madogo ya nyongeza. Ni je, serikali ina mpango gani kwa kutumia ofisi zetu za kibalozi kuwasaidia wale vijana wetu wa Kitanzania ambao tayari wameshapata fursa ya kufanya kazi nje ya nchi, lakini mara kwa mara wamekuwa wakipata matatizo na shida ambazo wanakosa kusaidiwa? Lakini la pili, serikali ina takwimu rasmi za vijana wote ambao wanafanya kazi nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Swali fupi, jibu fupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mohamed kwa kuangalia sana haya maslahi ya ajira ya Watanzania. Nimpongeze sana na kazi hiyo nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi yetu, ofisi ya Waziri Mkuu, inashirikiana vizuri na Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi kwa kuhakikisha kwamba masuala haya yanaratibiwa vizuri, na hata hivi sasa tumekwisha kuanza utambuzi huo wa vijana. Wapo ambao walikuwa wanaenda wenyewe bila kutoa taarifa kwenye ubalozi au kwenye nchi na wamekuwa wakipata matatizo mbalimbali. Tumewaomba na tumetoa rai kwamba waendelee kujisajili kwenye balozi zetu. Lakini zaidi ya hapo pia tu katika mikataba ambayo tumeingia sasa maalum, kwa mfano Qatar, tunakuwa na kombe la dunia hivi karibuni. Wafanyakazi wengi tunatarajia kuwapeleka kule na waweze kupata ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tunayaratibu vizuri kupitia Wizara ya Mambo ya Nje Pamoja kwa kushirikiana na balozi zetu huko nchini. Na hivi karibuni mmeona balozi wa Ubelgiji alitoa takwimu za maeneo ambayo Watanzania wangeweza kuchangamkia kuweza kupata ajira. Kwa hiyo uratibu upo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu katika maeneo hayo.
Asante kwa majibu mazuri. Tunaendelea. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Naam. Serikali ina mpango gani wa kumalizia maboma ya zahanati za Ufana, Kinyampembe, Mpetu, Misake, Mlandala, Kaugeri na Mtavira ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi kwa zaidi ya miaka 5 sasa katika jimbo la Singida Magharibi? Swali lake Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, amelielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI na Dr. Festo Dugange, naibu waziri TAMISEMI, anakwenda kulijibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya kwenye mamlaka serikali za mitaa ili kuboresha utoaji wa huduma za afya msingi kwa wananchi, ikiwemo ukamilishaji wa maboma ya zahanati. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga fedha shilingi bilioni 28.2 za ruzuku kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati 564 katika halmashauri zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Disemba 2021 tayari serikali imepeleka shilingi bilioni 15.4 katika halmashauri nchini kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti iliyopangwa, ambapo kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 200 kimepelekwa katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi kutekeleza ukamilishaji wa maboma ya zahanati manne ya zahanati ya Ufana, Kinyampembe, Misule na Makotea. Aidha, halmashauri kutumia mapato ya ndani imetenga shilingi milioni 50 kukamilisha boma la zahanati ya Kaugeri. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka mpango wa kukamilisha ujenzi wa maboma ya zahanati yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Aidha, serikali inazielekeza halmashauri zote nchini kuendelea kutenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hizo ili ziweze kutoa huduma tarajiwa kwa wananchi. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa maboma, fedha nyingi zimeonekana zimeshindwa kuyakamilisha maboma. Yaani kiwango cha shilingi milioni 50 zinakwenda kwenye vijiji, lakini maboma hayaishi. Je, serikali imefanya tathmini ya kina kujua kwamba level ya maboma iliyofikiwa kwa nguvu za wananchi inahitaji fedha kiasi gani ili kumaliza maboma? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kumuuliza waziri, ni lini sasa serikali itapeleka watumishi katika zahanati ambazo zimetengewa fedha na kukamilika ili kuhakikisha wananchi wetu wote wanapata huduma katika zahanati husika katika maeneo husika? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Kingu kwa uchapakazi wake mzuri kwa kuwasemea wananchi wa jimbo la Singida Magharibi, na kwa kweli serikali tutaendelea kumpa ushirikiano kuhakikisha wananchi wanapata miradi hiyo ya maendeleo kwa ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ambazo zimepelekwa kwenye ukamilishaji wa maboma ya zahanati, kila boma ambalo limefikia hatua ya lenta linatengewa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji. Na tathmini ilifanyika kwa sababu ramani zile zilitolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI na BOQ zake zilionyesha jengo likijengwa mpaka hatua ya lenta likipewa milioni 50, jengo lile linakamilishwa bila changamoto yoyote. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maboma 555 yaliyopelekewa takriban shilingi bilioni 27 na milioni 750 mwaka fedha uliopita, zaidi ya asilimia 85 ya maboma yamekamilika, yameanza kusajiliwa kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Kwa hivyo tathmini ilifanyika Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna variation za kimazingira za hapa na pale, ambazo nazo huwa tunazizingatia, na kama inajitokeza variation kama hiyo, basi tunaona namna nzuri ya kukamilisha ujenzi wa zahanati hizo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa zahanati na vituo vya afya kwa ujumla wake unakwenda sambamba na mpango mkakati wa kuajiri watumishi ili zahanati na vituo vianze kutoa huduma. Na tayari serikali tumefanya tathmini, ifikapo Juni mwaka huu utakuwa na vituo 1073 ambavyo vitakuwa vimekamilika, na tumeshafanya tathmini ya mahitaji ya vifaa tiba, lakini pia na watumishi, na kwa kadri ya bajeti yetu tutaendelea kupeleka watumishi ili vituo vile vianze kutoa huduma na kupunguza upungufu wa watumishi katika maeneo hayo. Asante Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime inaelemewa kwa kupokea wagonjwa wengi kutoka nje ya mji wa Tarime, mathalan kutoka halmashauri ya Tarime, Serengeti, Rorya na hata wakati mwingine kutoka nchi jirani ya Kenya. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kukamilisha kituo cha afya cha Kenyamanyori pamoja na zahanati ya Nyandoto ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi ili walau kupunguza presha ambayo inapelekea msongamano katika hospitali ya mji wa Tarime?
Mheshimiwa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali ni kuhakikisha tunajenga zahanati na vituo vya afya ili kupunguza kwanza umbali wa wananchi kupata huduma, lakini pili kupunguza msongamano kwenye hospitali za wilaya kama ilivyo katika hospitali ya wilaya ya Tarime. Kwa hivyo swala hilo ni la msingi na mipango hiyo tayari imewekwa. Wito ambao nautoa kwa halmashauri ya Tarime ni kufanya tathmini ya mahitaji ya fedha zinazotakiwa kukamilisha kituo cha afya na zahanati. Pili, kutenga kupitia mapato ya ndani, lakini pia serikali kuu tunaendelea kuangalia fursa ya kupeleka fedha ili kukamilisha zahanati hizo. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa alafu Vita, alafu Mheshimiwa kutoka mwenyekiti wa bajeti.
Nashukuru mwenyekiti kwa kuniona. Changamoto za jimbo la Singida ziko sambamba kabisa na changamoto ambazo zinaikabili wilaya ya Chunya kwenye kumaliziaji wa maboma. Kuna boma lililojengwa kwa nguvu ya wananchi kwenye kata ya Ifumbo na zaidi takriban miaka 4 halijakamilika. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha ili ukamilishaji wa boma hili kwenye kata ya Ifumbo uweze kukamilika, ili hali ukijua kata hii iko mbali sana na makao makuu ya wilaya?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Jibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasaka mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ujenzi wa vituo vya afya vya kimkakati tumeainisha maeneo ya kimkakati na tuliwaomba Mheshimiwa mbunge kuwasilisha vipaumbele, na nimuombe Mheshimiwa mbunge kama kituo cha afya katika kata Ifuko ni kipaumbele, basi tupate hiyo taarifa rasmi ili tuweze kuweka mpango wa kwenda kuhakikisha kwamba tunakamilisha ili wananchi wapate huduma. Asante Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kawawa, jiandae mwenyekiti wa bajeti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa serikali inaweza kutuorodheshea, kutuweka katika orodha vijiji vyetu vya Ulamboni, Kilangalanga, Chengena, Luhangano na Mhangazi vyenye maboma ambayo hayajaisha ili waweze kupata hizo milioni 50 waweze kumalizia.
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vita Kawawa mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa maboma ya zahanati na vituo vya afya kote nchini unafanywa kwa fedha za serikali kuu, lakini pia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo kuna vile vituo ambavyo vitakamilishwa kwa fedha za serikali kuu na hivyo tumekwisha viainisha, lakini ukitokea uhitaji tutaainisha pia, vikiwepo vituo vya Kilangalanga na vingine. Lakini pia nitoe wito Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ujenzi wa zahanati hizi ni lazima pia halmashauri kupitia mapato yake ya ndani, kupitia 40% ya fedha za miradi ya maendeleo au 60% watenge fedha kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya maboma, wakati serikali kuu pia inatafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo mengine. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Kawawa kwamba tumelichukua hilo na tutawasiliana kuona yapi yakamilishwe kwa mapato ya ndani na yapi tutafute fedha serikali kuu.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bajeti. Alafu jiandae Chumi Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la kwa Mheshimiwa Waziri. Je, serikali ina mpango gani kumalizia kituo cha afya cha Gidas ambacho kinahudumia si tu wananchi wa kata ya Gidas ila pamoja na wananchi wa mpakani Makondoa? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Silo, mbunge wa Babati Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati njema wiki iliyopita tulikuwa ziara katika jimbo lake na tulipita katika maeneo haya ikiwepo kituo cha afya cha Gidas. Nimhakikishie kama tulivyokubaliana kwamba kituo kile cha kimkakati tutakwenda kutafuta fedha ili kukikamilisha kiweze kutoa huduma kwa wananchi. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chumi, alafu Mheshimiwa Pallangyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Hospitali ya mji wa Mafinga nadhani ndio hospitali inayohudumia halmashauri nyingi kuliko hospitali yoyote hapa nchini. Hospitali ya mji wa Mafinga inahudumia zaidi ya halmashauri 5 ikiwepo ya Mlimba ambayo iko mkoa wa Morogoro. Sasa kutokana na unyeti huo na kwamba iko kando ya barabara kuu, je, serikali iko tayari kuleta watumishi katika mpango wa dharura?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya wilaya ya Mafinga ni kweli iko barabarani na inahudumia wananchi wengi, na hospitali zote ambazo ziko kimkakati tunaziainisha na kuziwekea mpango kwanza wa kupeleka vifaa tiba, lakini pia kuboresha upatikanaji wa watumishi. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba tutakwenda kwa utaratibu wa kawaida wa kupata watumishi kwa ajili ya hospitali ile badala ya utaratibu wa dharura, kwa sababu utaratibu wa watumishi unapatikana kupitia vibali maalum, lakini tutaipa kipaumbele hospitali ya mji wa Mafinga. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Pallangyo. Mheshimiwa Bunge, kutokana na muda, majibu mazuri ya serikali ndio hayo, pesa zipo, vituo vyote vitamalizwa. Mheshimiwa Pallangyo,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona.
uliza swali.
Je, ni lini serikali itaunga mkono juhudi za wananchi katika ujenzi wa zahanati za Nsengoni, Gajisosia, Kikatiti na Samaria? Wananchi wamehangaika kuzijenga hizi zahanati kwa miaka mingi, lakini hawaoni support ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, sapoti ipo sasa, hela zipo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi, mwaka wa fedha uliopita zaidi ya bilioni 27 na milioni 750 zilipelekwa kukamilisha maboma 555, lakini katika mwaka wa fedha huu 21/22, Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya bilioni 28.2 pia zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha maboma 564 ya zahanati. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kupea kipaumbele katika eneo hilo pia.
Asante, pelekeni pesa Mheshimiwa. Tunaendelea. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete.
Naam, anauliza ni lini serikali itajenga kivuko kutoka Mchinga 1 kwenda Mchinga 2 ili kurahisisha huduma kwa wananchi pamoja na wanafunzi wanaovuka bahari kwenda shule ya sekondari Mchinga. Swali lake Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa jimbo la Mchinga, analielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa jimbo la Mchinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa changamoto ya kivuko katika barabara ya Mchinga Kijiweni, eneo la kutoka Mchinga moja kwenda Mchinga mbili lililo katika jimbo la Mchinga, wilaya ya Lindi. Serikali kupitia TARURA mkoa wa Lindi imeshafanya tathmini ya awali ya kutatua changamoto hiyo, ambapo kiasi cha shilingi milioni 147 kitaweza kujenga kivuko cha waenda kwa miguu, yani pedestrian suspended bridge. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2022/23 TARURA wilaya ya Lindi itatenga bajeti ya kiasi cha shilingi milioni 147 kwa ajili ya kujenga kivuko cha waenda kwa miguu. Aidha, ujenzi wa kivuko hicho utaondoa changamoto ya usafiri na usafirishaji katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika jimbo la Mchinga kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa sababu mahitaji ya wananchi wa Mchinga ni kufanya biashara na kuongeza kipato, na kivuko hiki ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa jimbo hili. Ningependa kupata tamko rasmi la serikali ni kwamba ni lini hasa watarajie kwamba ahadi hii ya serikali itatekelezwa.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Shigongo kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu katika swali la msingi, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua lini haswa. Nimemweleza hapa kwamba tulishafanya tathmini na daraja hilo linahitaji milioni 147 na imetengwa katika bajeti ambayo tutapitisha katika hili bunge. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha unaokuja daraja hili litajengwa, na hiyo na uhakika kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Aidan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zilizopo Mchinga zinafanana sana na changamoto za wilaya ya Nkasi katika kata ya Isunta na kata ya Namanyele, ambapo kivuko hicho kimekuwa kinaathiri sana wanafunzi wanaokwenda Mkangale Primary pamoja na sekondari ya Mkangale. Ni lini serikali itajenga kivuko hiki ili kuwasaidia watoto ambao wamekuwa wanapata shida sana?
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini kwa kifupi?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Aida Khenani mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kama nilivyoeleza awali, madaraja yote yakiwemo katika jimbo lake tumeshafanyia tathmini na mengi tunatarajia kuyaweka katika bajeti hii inayokuja mwaka 22/23. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutatekeleza ahadi hii ambayo serikali imeahidi. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli.
Mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli anauliza serikali imejipangaje kutoa elimu ya utunzaji mazingira kwa wakulima mboga mboga, ikiwemo hatua za kuchukua ili kulinda mazingira katika bonde la mto Msimbazi. Swali hili amelielekeza ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, na Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis analijibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imebaini uharibifu wa mazingira ya mto Msimbazi unaofanywa na wananchi wanapofanya shughuli si za kilimo tu bali pia uchimbaji wa mchanga pamoja na umwagaji maji machafu kwenye bonde la Msimbazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kifungu cha 57 mabano 1 sheria ya usimamizi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2004, katika kuhakikisha kwamba wakulima wa mboga mboga pamoja na wadau wengine hawaharibu mazingira ya mto Msimbazi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano imeandaa programu maalumu za kuelimisha na kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya mwongozo wa mita 60 kwa lengo la kunusuru mazingira ya vyanzo vya maji ikiwemo mto Msimbazi. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC imeelimisha watendaji wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuhamasisha wananchi wanaofanya shughuli za kimaendeleo kwenye bonde la mto Msimbazi kuzingatia kanuni na miongozo ya hifadhi za mazingira. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia mabalozi wa mazingira imeanza utekelezaji wa kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira, ambapo suala la hifadhi ya vyanzo vya maji ni moja ya eneo la kipaumbele katika kutekeleza kampeni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Bonnah.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza tunaunga mkono jitihada za serikali. Hata hivyo, kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kilimo za mboga mboga ambao zinawaingizia kipato, wako ndani ya mita 60 na shughuli zao hizo haziathiri mazingira. Je, serikali iko tayari kuwasaidia hao wananchi au kuwalinda ili wazidi kujiongezea kipato? Swali la pili, kwa kuwa hili eneo linaweza likageuzwa kuwa vivutio au sehemu ambazo senta ambapo wananchi wanaweza wakatengeneza kama vile Coco Beach au sehemu zingine wakaweza kupata Wakaweza kupata shughuli za kujiendeshea maisha yao. Je, serikali iko tayari kuwasiliana na halmashauri zetu ili waweze kupewa haya maeneo wananchi ambao wanaweza kufanya hizi shughuli?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo la mita 60 ni jambo la kikanuni kabisa, lakini chengine tunaweza tukawaruhusu wakaendelea ndani ya mita 60, lakini changamoto iliyokuwepo, athari za kimazingira sio athari za kuonekana leo na kesho. Huwezi ukachimba mgodi leo ukawa unachimba dhahabu au chochote ukaziona athari leo. Huwezi kukata miti ukaona athari leo. Huwezi ukaendesha viwanda athari leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina muda mrefu. Kwa hiyo kwa leo na kesho inawezekana wananchi wa Segerea wasione athari za kimazingira, lakini baada ya muda watakuja kuona athari za kimazingira. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakihofia kama serikali. Lakini vipi tutawasaidia? Tuko tayari kuwasaidia kuendelea kuwapa taaluma ili sasa waweze kufahamu haya mambo, ili sasa wajue athari za kimazingira, kwa sababu tusipoyalinda mazingira hayataweza kutulinda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini swala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ipo tayari kuwatengenezea creation centers kwa ajili ya angalau sasa ya kuweza kujiendesha? Hilo jambo wala hatuna tatizo nalo, kwa sababu lengo letu ni kusaidia wananchi. Lakini nadhani watupe muda kwanza tutafute fedha, kwa sababu hili jambo linahitaji fedha. Kupageuza pale tukatengeneza sehemu ya kivutio, garden nzuri, maanake tupate fedha kutosha. Lakini pia watupe muda tufanye angalau ushauriano na baadhi ya wadau wengine, maana pale Wizara ya Maji inahusika, Wizara ya Ardhi tukae nao, Wizara ya Maliasili tukae nao, pamoja na sisi na halmashauri. Kwa hiyo hilo jambo linawezekana, lakini watupe muda kidogo tujue namna ambavyo tunafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Neema.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa leo ni siku ya saratani duniani, ningependa kuuliza serikali ina mkakati gani wa kuzuia viwanda ambao wanachepusha maji ambayo sio salama yenye kemikali. Maji haya yanakwenda kwenye mto Msimbazi, na ndio maji hayo hayo ambao hawa wakulima wa mboga mboga wanatumia katika kuzalisha na kumwagilia hizi mboga mboga, hivyo kuhatarisha usalama wa chakula kwa maana ya food safety na hatimaye usalama na hali ya afya ya wananchi, na hivyo uwezekano wa kuchangia katika saratani ni mkubwa. Naomba majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tena kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba tena kujibu swala la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Ni kweli tumebaini kwamba kuna baadhi ya shughuli nyingine za kibinadamu zinasababisha uchafuzi wa mazingira, zikiwemo hizo ambazo amezitaja za viwanda na nyingine. Sisi kama serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira tunazo jitihada madhubuti ambazo huwa tunazichukua katika kuhakikisha kwamba tunazuia haya mambo ili kuweza kuzuia athari kwa wananchi, yakiwemo hayo milipuko ya maradhi, yakiwemo ya kansa na mambo mengine. Moja, tunaendelea kutoa taaluma kwa hawa wanaofanya hizi shughuli za kibinadamu. Lakini la pili, tunakuwa tunafika wakati tunatoa hata faini, tunawapiga faini, lengo na madhumuni waweze kuacha na iwe funzo kwa wengine. Lakini huwa tunafanya operations za mara kwa mara kwenye haya maeneo ya uzalishaji, ili lengo na madhumuni sasa wanaozalisha wajue kwamba wanazalisha, lakini wananchi nao wanaathirika. Lakini zaidi tunafika hatua mpaka tunazuia. Fika wakati kuna kiwanda kinafanya sivyo, kuna sheli inafanya sivyo, kuna migodi inafanya sivyo. Kisheria kwa mujibu wa taratibu tunazuia uzalishaji ili sasa shughuli nyingine au taratibu nyingine za uhifadhi wa mazingira ziweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pia.
Mheshimiwa Asia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kutokana na ukosefu wa taaluma za kimazingira katika bonde la mto Msimbazi ambao hupelekea uchafuzi wa kimazingira kutokea, hali kadhalika ukosefu huu wa elimu unawahusu hasa wavuvi, ambayo bahari yetu imechafuka sana na tunakosa samaki ambao watakaokuwa wana afya, ni kutokana na kwamba wavuvi wanachafua, wakiingia kwenye kuvua wanaenda na maplastiki na vitu vingine. Nataka kusikia serikali ina mkakati gani kwanza kuisimamia rasilimali hii muhimu ya bahari, lakini la pili kutoa taaluma kwa wavuvi wetu ili rasilimali yetu ikawa salama.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tena kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Naomba sasa kujibu suala jingine la Mheshimiwa Asia, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa, katika kazi kubwa ambayo tunaifanya kama serikali, kama wizara hii ya ofisi ya makamu wa pili, ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, ni kuwapa wananchi elimu. Na kwa sababu tumefika wakati tumegundua kwamba elimu ndiyo pekee itakayotuokoa sisi kutokana na mazingira machafu. Kwa hiyo kwa upande wa wavuvi tumefanya jitihada kubwa. Kaskazini Unguja kwa sababu kuna bahari tumewapa elimu. Kaskazini Pemba, kusini Pemba na maeneo yote ya Tanzania yenye visiwa, yenye mito, yenye maziwa, yenye bahari ambamo shughuli za uvuvi zinafanyika. Tumejitahidi sana, tumewapa taaluma na taaluma inafanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tutaendelea kufanya hivyo na kushukuru.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Selemani Kakoso.
Anauliza ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Tanganyika kwenda Mpanda mjini ili kutatua tatizo la maji. Swali lake Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, na naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi ndiye anayekwenda kulijibu swali hili.
Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa Mpanda ni wastani wa asilimia 60. Katika kuboresha huduma ya maji katika mji huo, serikali mwishoni mwa mwezi Februari 2022 itaanza utekelezaji wa miradi ya Kanoge 2 na Shagala. Kazi zitakazotekelezwa ni ujenzi vidakio vya maji vitatu, kufunga pampu, kujenga nyumba ya mitambo, ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa mita za ujazo 200 na mtandao wa kusafirisha maji umbali wa kilomita 28. Miradi hiyo ipo kwenye hatua za manunuzi na inatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa miezi 6 na kuongeza uzalishaji wa maji kutoka ujazo wa 6,000 hadi kufika 8,000 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa muda mrefu, serikali imefanya tathmini ya awali ya kutumia Ziwa Tanganyika kuwa chanzo kikuu cha maji kwa mji wa Mpanda na maeneo ya kando kando mwa ziwa hilo. Kwa mwaka 2021-2022, wizara itakamilisha usanifu wa miundombinu inayohitajika kwa ajili ya utekelezaji na mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mji wa Mpanda ni miongoni mwa miji itakayonufaika na mradi wa miji 28 na wakandarasi wataanza kazi katika mwaka wa fedha 21/22. Miradi hiyo itasaidia kufikia malengo ya kisekta yaliyopo ya zaidi ya asilimia 85 vijijini na zaidi ya asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2020.
Mheshimiwa Waziri. Sorry. Nani Mkakoso?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kupata nafasi ya kuuliza swali, lakini nishukuru sana Wizara ya Maji kupitia kwa waziri mwenye dhamana, wamefanya kazi kubwa sana ya kupeleka huduma kwa wananchi. Shida kubwa ya mkoa wa Katavi, tunahitaji kupata chanzo cha uhakika cha maji, na chanzo hicho kipo Ziwa Tanganyika ambalo linaweza likatatua tatizo la maji kwa kupeleka huduma kwa wilaya zote tatu, kwa maana ya wilaya Tanganyika, wilaya ya Mlele na wilaya ya Mpanda. Ni lini serikali itakuja kutatua tatizo la kupeleka huduma ya maji kuliko kutumia fedha nyingi wanazozitumia kuandaa miradi midogo midogo ambayo haina tija?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyoendelea kufuatilia swala la matumizi ya vyanzo vya uhakika kama Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara tumejipanga kuona kwamba maziwa yote tunakwenda kuyatumia tukiamini tunakwenda kutatua tatizo hili la maji na tutamtoa ndoo mwanamama kichwani kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatutaka. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupa fedha Wizara ya Maji. Hivyo kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, tuko katika kufanya usanifu ili kuona mwaka 2022/23 matumizi ya maji makuu kama vyanzo vya maji vya uhakika yaweze kufanyika.
Asante. Mheshimiwa Yahya Mwata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hii ya maji inayokumba mji wa Mpanda inafanana sana na changamoto ya maji katika jimbo langu la Nanyumbu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitumia takriban bilioni 1 kujenga bwawa katika kata ya Maratani ili vijiji vya Lipupu, Maratani, Mchangani A na Malema viweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu haukufanikiwa na waziri mwenye dhamana alifika katika jimbo langu na kuahidi kuchimba visima viwili katika kila kijiji hivi nilivyovitaja. Je, ni lini ahadi hii ya Mheshimiwa Waziri itatekelezwa ili wananchi katika jimbo hili waweze kunufaika na hii ahadi ya Mheshimiwa Waziri?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yahya Mwata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi ni deni, na kwa sababu ameahidi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa mbunge, ninakuhakikishia mgao ujao visima vitakuja kuanza kuchimbwa, fedha italetwa.
Asante Mheshimiwa Daniel Awack.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jiandae Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Katika mji wa Karatu tuna bodi mbili ya maji. Bodi ya Kaluwasa inauza maji kwa shilingi 1700 kwa uniti. Bodi ya Kafiwasu inauza maji kwa uniti shilingi 3500. Sasa ni lini serikali itaweza kuweka bei ya uwiano katika jimbo la Karatu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi gharama za kulipia maji zimekuwa zikifanyiwa marekebisho kila inapobidi kwa kuzingatia uendeshaji wa mradi wa maji wa eneo husika. Hivyo kwa jimbo la Karatu nao mchakato unaendelea na tunaamini kabla ya mwaka huu wa fedha kukamilika, basi bei hizi zitakuwa rafiki na itakuwa kwa manufaa zaidi ya wananchi.
Mheshimiwa Amar, jiandae Mheshimiwa Deo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kumpongeza Waziri wa Wizara ya Maji pamoja na naibu kwa kuendelea kutukamilishia mradi wetu ambao ulikuwa unaitwa ni mradi kichefuchefu wa wilayani Nyang'hwale kutoka Nyamtukuza kwenda Bukwimba, kwamba sasa hivi maji hayo tayari tumeanza kuyatumia, lakini kuna tatizo moja, maji yale si safi na salama, hawajajenga chujio la maji. Je, serikali inatuahidi nini kwenda kujenga hilo chujio la maji tuweze kupata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amari kutoka Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Huu mradi ulikuwa kichefuchefu, lakini kwa sasa hivi kama alivyokiri mwenyewe Mheshimiwa mbunge, kwa jitihada zake za ufuatiliaji pamoja na mashirikiano mazuri, sasa hivi maji yanatoka. Kuhusiana na chujio ni hatua inayofuata na yenyewe pia tutakuja kukamilisha. Asante.
Asante Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia fedha za mradi wa maji katika kijiji cha Ibatu. Swali: kwa kuwa mkandarasi aliyopewa mradi huu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Ibatu mpaka sasa ameingia mitini, hakuna shughuli zinazoendelea, nini mpango wa serikali? Kwa nini serikali isiweke mkandarasi mwingine au ikafanya kazi wizara yenyewe?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Sanga kuhusiana na mradi wa Ibatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumefuatilia huyu mkandarasi Fabek Company na tayari tumewaagiza mameneja ambao wako pale Njombe wanafanyia kazi. Kwa sasa hivi mkandarasi amerejea kazini siku hizi mbili, lakini tumempa muda wa maangalizo kwa wiki mbili, na baada ya hapo basi sheria itafuata mkondo wake.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Margaret Simwanza, mbunge wa Urambo.
Na mbunge wa jimbo la Urambo Margaret Sitta anauliza ni lini mradi wa maji ya Ziwa Victoria wilayani Urambo utaanza ili kutatua tatizo la maji katika wilaya hiyo, na ni lini serikali itachimba mabwawa katika kata za Iyumbu na Kalemela. Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi anarejea kulijibu swali hili.
Waziri, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Urambo ni 40%. Katika kuboresha huduma hiyo, serikali katika mwaka wa fedha 21/22 inatekeleza miradi ya Itubulanda na upanuzi wa mradi kutoka Itubulanda kwenda Nsenga. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa lita 50, vituo 13 vya kuchotea maji na ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 17.6. Miradi hiyo itaongeza uzalishaji wa maji lita 32,000 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha huduma ya maji katika kata ya Inyumbu na Muungano, serikali imepanga kujenga mabwawa mawili ya Kalemela kata ya Muungano na Izimbili kata ya Inyumbu. Mabwawa hayo yatahudumia vijiji 22 na mkandarasi wa ujenzi wa bwawa la Kalemela atapatikana mwezi Aprili 2022. Kwa upande wa bwawa la Izimbili, kazi ya usanifu inaendelea na itakamilika mwezi Juni 2022. Ujenzi wa mabwawa hayo utafanyika katika mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mji wa wilaya ya Urambo unatarajiwa kupata huduma ya maji kupitia mradi wa kuboresha huduma ya maji miji 28 ambapo chanzo cha maji kitakachotumika ni Ziwa Victoria. Taratibu za upatikanaji wa kandarasi zimekamilika mwezi Disemba 21, hivyo utekelezaji utaanza ndani ya mwaka wa fedha 21/22.
Asante Mheshimiwa Margaret Sitta.
Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, na wananchi wa Urambo wana imani na wizara hii inafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa leo naiomba serikali itoe kauli hapa. Lini maji haya yanafika Urambo kutokea Tabora ambapo yameshafika kutoka Lake Victoria?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Amesema lini mradi utaanza kutekelezwa? Kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, mradi utaanza kutekelezwa.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Shamsia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Serikali ilianza mpango wa kulipa fidia wananchi wa maeneo yanayozunguka mradi wa Mto Ruvuma. Sasa nataka kujua kwa nini serikali inakwama kuendeleza mradi huu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shamsia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli fidia ilishaanza kulipwa na itaendelea kumaliziwa ndani ya mwaka huu wa fedha, lakini mradi huu wa Mto Ruvuma ni katika ile miradi yetu ya kimkakati ndani ya wizara kuona kwamba vinakuwa ni vyanzo vya kudumu kwa kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
Mheshimiwa Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji maji wilaya Mkinga kwa sasa ni mbaya sana. Hivi ninavyozungumza mabwawa takriban 5 yamekauka. Tumeanza kuona dalili za ugonjwa wa homa ya matumbo. Sasa wizara ilituma wataalamu kufanya usanifu wa mradi mkubwa wa kutoa maji Mto Zigi kwenda mpaka Horohoro, ambayo kazi hiyo inakamilika kesho. Je, serikali iko tayari kwa udharura huu kuhakikisha inaharakisha mchakato wa kupata wakandarasi ili mradi ule uanze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu maji ni uhai, na sisi kama Wizara ya Maji hatupendi kuwa kikwazo na kusababisha milipuko ya magonjwa. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wizara Tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliongoza dua na sasa hivi mvua zimeanza kunyesha vizuri, mabwawa yaliyokauka tunayatarajia yarudi katika hali yake. Lakini katika usanifu unaoendelea ambao tunautarajia ukamilike kesho, tutaharakisha kuona kwamba lile bwawa ambalo linafanyiwa usanifu na maeneo yale ya Mkinga yote tunakwenda kuyafanyia kazi kwa haraka, na ninawaagiza ile timu iliyotumwa kule na Mheshimiwa Waziri ifanye kadiri ya maagizo ya Mheshimiwa Waziri yapo ili kuona tunaharakisha jambo hili.
Dr. Pius Chaya. Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Manyoni Mashariki tuna mradi mkubwa wa bilioni 10 unaojulikana kwa jina la Kintinku Lusilile.
Pius.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naishukuru serikali, mpaka sasa hivi tayari chanzo cha maji kimepatikana, lakini ningependa kusikia majibu ya serikali, ni lini sasa mkandarasi wa kusambaza maji katika mradi huo katika kata za Kintinku, Maweni na Makutupora ataanza kazi? Asante sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pius Chaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mradi huu na vijiji 11 na tayari vijiji vitatu vimeshaanza kufanyiwa kazi, na wiki ijayo tunatarajia kusaini mkataba wa kukamilisha vijiji 8 vilivyobaki, na tayari tumetenga fedha zaidi ya bilioni 3.3 ili mradi huu uweze kuendelea katika utekelezaji wake.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Kapufi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa muda kuuliza swali la nyongeza. Mji wa Mpanda ni kati ya miji 28 ambayo inatakiwa kupewa mradi wa maji. Ni lini mradi huu utaletwa mji wa Mpanda?
Swali fupi la kibunge kabisa, hongera sana, ndio maswali yanatakiwa namna hivyo. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapufi kutoka Mpanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ya miji 28 tutarajie itaanza ndani ya mwezi huu wa pili au wa tatu kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha.
Asante Mheshimiwa Polepole.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Taarifa za kitafiti zinasema kila mwaka tani milioni 3 za udongo zinaingia katika ziwa Victoria na kulipunguzia ziwa hilo kina cha maji. Serikali ina mpango gani na iko katika hatua ipi ya kutekeleza National Water Grid au mtandao wa maji wa kitaifa kutoka kusini, kaskazini, magharibi ili kuweza kupunguza pressure katika ziwa Victoria? Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Polepole kama ifuatavyo. Ni kweli kuna hii changamoto ya tope kuingia katika vyanzo vyetu vya maji, na sisi kama wizara tuna ofisi zetu za mabonde zinazoshughulika na kazi hizi, na tayari Mheshimiwa Waziri amewaagiza. Hivyo tayari hili linafanyiwa kazi kuona kwamba tunaendelea kutunza na kuvilinda vyanzo vyetu vya maji.
Asante Mheshimiwa Mtenga.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nielewe, sisi kule kwetu Mtwara nimechimbiwa visima vitatu katika jimbo langu, lakini takribani mpaka sasa hivi karibu miezi 4 inakimbilia na mvua zinaanza kunyesha na visima vile tayari vimeshaanza kuziba. Ni lini sasa visima vile vitamaliziwa kwa taratibu zingine za upatikanaji wa maji? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais alitupatia fedha na visima vimechimbwa. Kinachofuata ni mtandao wa usambazaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa agizo kwa mameneja wa Mtwara wafanye kazi haraka iwezekanavyo ndani ya mwezi mmoja waweze kuona kwamba utaratibu wa mwendelezo wa visima hii inaweza kufanyika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Martha Festo Mariki.
Swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki wa viti maalum linauliza, je, ni lini ujenzi wa barabara za kuunganisha mkoa wa Katavi na mikoa jirani utaanza? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na linajibiwa na Naibu Waziri Injinia Godfrey Sekenya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Utekelezaji wa miradi ya barabara za kuunganisha mkoa wa Katavi na mikoa jirani ya Kigoma, Rukwa na Kigoma ya samani. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya barabara za kuunganisha mkoa wa Katavi na mikoa jirani ya Kigoma, Rukwa na Tabora ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na jitihada za kuunganisha mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma ambapo ujenzi wa barabara ya Mpanda Ifukutwa Vikonge yenye urefu wa kilomita 37.65 umekamilika kwa kiwango cha lami. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2021/22 sehemu ya barabara ya Vikonge Mishamo Junction yenye urefu wa kilomita 62 imetengewa shilingi milioni 3,000 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Aidha, serikali kupitia TANROADS iko katika hatua za mwisho za mchakato wa zabuni ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mikoa ya Katavi na Rukwa, ujenzi wa sehemu za Sumbawanga hadi Kanazi urefu wa kilomita 75, Kanazi hadi Kizi Kibaoni kilomita 76 na Mpanda Sitalike kilomita 36.5 kwa kiwango cha lami umekamilika. Na katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 4,000 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya Kibaoni Sitalike yenye urefu wa kilomita 71. Serikali kupitia TANROADS iko katika hatua za mwisho za mchakato wa zabuni ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vilevile kwa mikoa ya Katavi na Tabora, utekelezaji wa barabara ya Tabora Ipole Koga Mpanda yenye urefu wa kilomita 359 ni kama ifuatavyo. Tabora Sikonge yenye urefu wa kilomita 30 ujenzi umekamilika. Sehemu ya Usesule Komanga yenye urefu wa kilomita 108 na barabara ya kuingia mji wa Sikonge yenye urefu wa kilomita 7.5, sehemu ya Komanga Kasinde yenye urefu wa kilomita 108 na barabara ya kuingia mji wa Inyonga kilomita 4.8, sehemu ya Kasinde hadi Mpanda kilomita 108 na barabara ya kuingia mji wa Uwira yenye urefu wa kilomita 3.7 ujenzi wake umekamilika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa maswali madogo mazuri ya nyongeza. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Ni lini mradi wa barabara inayounganisha jimbo la Iringa mjini, jimbo la Kalenga na jimbo la Kilolo utakamilika? Kwa sababu mradi huo ni wa siku nyingi sana na wakati wa mvua wananchi wanapata mateso makubwa na barabara hiyo ni ya kiuchumi. Swali la pili, ni lini mradi wa barabara ya Msembe inayokwenda Ruaha National Park utakamilika? Kwa sababu barabara hiyo pia ni ya kiuchumi na inakosesha mapato makubwa sana kwa serikali kwa kuingiza mapato ya watalii wa ndani na wa nje. Utakamilika kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na jibu la barabara ya Ruaha National Park. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ipo kwenye bajeti na iko kwenye taratibu za manunuzi. Hali kadhalika barabara Iringa kwenda Kilolo, barabara hii inaendelea kujengwa na tuna hakika kadri fedha itakavyopatikana barabara hii ni azma ya serikali iweze kukamilika kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jerry Silaa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza niipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye miundombinu ya barabara. Tarehe 1 mwezi wa pili daraja la Tanzanite limeanza kutumika pale Dar es Salaam. Na kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam tushukuru sana, na nikuombe kamati za mwezi wa tatu zifanye ziara Dar es Salaam mpate kupiga picha pale kwenye daraja la kisasa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya barabara kwenye jimbo la Ukonga inaweza isitofautiane sana na kule Katavi kwa Mheshimiwa Martha aliuliza swali la msingi. Iko barabara ya Banana Kitunda Kivule mpaka Msongola kilomita 14.7 ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti nikushukuru sana serikali imeshajengwa kwa kilomita 3.2, na kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 78 inaeleza wazi kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kilomita 11.5 kutoka eneo la Kivule Mwembeni frame 10 mpaka Msongola. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inahudumia watu wengi na hali yake ni mbaya,
Mheshimiwa Jerry, swali, swali, Mheshimiwa Jerry, swali.
mpaka inasababisha mbunge siwezi kufanya ziara Kivule bila kuwa na mabaunsa wa kunilinda kutokana na kero kubwa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa serikali inieleze haioni inahitajika jitihada dharura kujenga barabara hii kiwango cha lami kwa kilomita hizi 11.5 kama inavyosema kwa ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi kwa niaba ya serikali kutoka kwa mbunge kwa kazi ambayo serikali inaendelea kuzifanya shughuli za miundombinu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwamba barabara ya Banana Kitunda Msongola kama ilivyoainishwa kwenye ilani, lakini pia iko kwenye mpango wa wizara kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali ina mpango wa kukamilisha barabara hii, na ndo tayari kwanza tumeshakamilisha kilomita 3.2 na hizo kilomita zilizobaki tunahakikisha kwamba tutazikamilisha ili wananchi waweze kupata huduma sahihi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo ya Katavi, barabara za Katavi yanafanana sana na matatizo ya barabara ya Kawe. Nataka kuuliza swali dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Barabara ya Bagamoyo Tegeta imejengwa hapo katikati, haina mitaro kabisa, na matokeo yake inasababisha mafuriko kwenye maeneo ya Basihaya, Dawasco na Boko. Ni lini sasa Mheshimiwa Waziri utakwenda pamoja na mimi uone jinsi ambavyo TANROADS wamejenga bila mtaro kabisa na inasababisha mafuriko ambayo yanahatarisha maisha ya wananchi? Ni lini Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Mpe tarehe, huna haja kusema mambo mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie mara baada ya kumalizika kwa bunge tutaambatana naye kwenda kutembelea barabara hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya heshima na mimi kuuliza swali la nyongeza, lakini dadangu Rita ameshauliza, ilikuwa ni ile barabara ya kwenda Msembe. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Haja. Okay. Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza, lakini pia nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka jiwe la msingi barabara ya mwendo kasi ya Mbagala kutoka Bendera Tatu kwenda Mbagala. Mambo ni mazuri. Swali langu la nyongeza ni lini sasa serikali itakamilisha barabara ya kutoka Mbagala Kokoto mpaka kwenda Kongowe kupunguza msongamano wa magari na kero kubwa ya kupoteza muda katika eneo la Mbagala rangi tatu?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu Swali la nyongeza la Mheshimiwa Kisangi, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyotaja ni muhimu sana na imeainishwa kukamilishwa kwa kiwango cha lami, lakini itajengwa Mheshimiwa Mwenyekiti kulingana na upatikanaji wa fedha, na kwa kuwa tuko kwenye kipindi cha bajeti, basi tutaangalia ili iweze kupangiwa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Sanga. Sorry, Sanga Mdee.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Barabara ya kutoka Lupila kuelekea Kipengele ni barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Ludewa, wilaya ya Makete na wilaya ya Wanging'ombe, na tumeiombea kibali kwenye RCC cha kupandishwa hadhi ya TANROADS. Hadi leo kwa takriban miaka mitatu imepita. Je, ni lini wizara itatoa kibali barabara ianze iwe chini ya TANROADS ili iweze kujengwa na kupitika kwa uhakika, kwa sababu wananchi wangu wanateseka sana?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zote ambazo zinahudumiwa na TAMISEMI kwa maana ya TARURA zina utaratibu wake. Naomba kama imefanyiwa tathmini, inawezekana imeshindwa kukidhi viwango, lakini tunaomba Mheshimiwa mbunge baada ya hapa tuonane ili tuweze kuona ni kitu gani kinakwamisha barabara hii, kama inakidhi viwango isiweze kupandishwa hadhi na kuhudumiwa na TANROADS. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa mbunge wa Kawe mwaka 2015 mpaka 20, barabara ya chuo cha ardhi Makongo Juu Goba ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Sasa tukafanikiwa kujenga kipande kutoka Goba mpaka Makongo Juu. Ilipofika mwaka 2020 kipande cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi akapatikana mkandarasi ambaye kasemekana angejenga ndani ya mwaka mmoja. Sasa hivi ni mwaka wa tatu tokea 2020 mpaka 2022 mkandarasi aliyeko anasuasua. Sasa sijui tatizo ni mkandarasi ama tatizo ni ufuatiliaji. Sasa nataka waziri wa ujenzi aniambie.
Uliza swali Halima Mdee, uliza swali.
Nataka waziri wa ujenzi aniambie ni lini kipande cha barabara cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi kitakamilika na kwa viwango vyote.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Halima Mdee kwamba barabara hii ambayo inajengwa na anasema inachukua muda, nimhakikishie kwamba kutoka hapa nitahakikisha nafuatilia nijue tatizo ni nini na nitatoa majibu kwa nini barabara hii imechukua muda mrefu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kwagilwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama ilivyo kwa mkoa wa Katavi, mkoa wa Tanga haujaunganishwa na mikoa miwili, Morogoro na Manyara.
Jiandae Mheshimiwa Tarimba.
Barabara ya Handeni Mziha Turiani na barabara ya Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida. Ni lini serikali itakamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa barabara hizi mbili?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara inayoanza Handeni kwenda Kiberashi hadi kwa Mtoro, taratibu zipo zinaendelea kwa kuanza na kilomita 50 na ziko kwenye hatua ya manunuzi. Na barabara ya Handeni Turiani upande wa kwenda Turiani barabara inaendelea kujengwa na bado hatujakamilisha kwa sababu ya upatikanaji wa fedha, lakini tayari nayo tumeshaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ni matumaini ya serikali kwamba barabara zote ziko kwenye mpango na zitakamilishwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Tarimba. Jiandae Mheshimiwa Mwinyi Sengola.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini la pili nikupongeze wewe Mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na wabunge wote wapenzi wa Simba Sports Club kwa kuonja ushindi angalau jana. Matarajio yetu mtaendelea na utaratibu huo ambao umeuanzisha. Swali langu, naomba nipate kauli ya serikali juu ya matumizi ya barabara wanazozijenga serikali, hasa barabara ya mwendo kasi pale Dar es Salaam na hususan katika jimbo langu la Kinondoni. Matumizi ya barabara zile zimekuwa ni mbaya sana, pikipiki zinapita, magari binafsi yanapita, magari ya serikali yanapita, hali ambayo inasababisha ajali nyingi sana. Ni nini kauli ya serikali pamoja na vyombo vyake kuhakikisha kwamba tabia hii ya kutumia vibaya barabara zinazojengwa?
Mheshimiwa Tarimba, umeshaeleweka. Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Lakini na la kwanza umenielewa mheshimiwa, na pongezi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli alichokisema Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwa na kutokutumia vizuri barabara hizi za mwendokasi, na inawezekana ni kwa sababu tu hizi barabara kwetu ni mpya. Lakini naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwajulisha wananchi wa Tanzania kwamba zile barabara zimewekewa alama na zile barabara zina matumizi yake. Barabara ya mwendokasi ni ya mwendokasi. Naomba nitumie nafasi hii kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa barabara hizi za Dar es Salaam ambako mwendokasi unapita basi wazingatie sheria ili tusisababishe ajali na matatizo mbalimbali kwa watumiaji wa barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Mwesengola.
Asante mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya Mlowo Utambalila mpaka Kiliamatundu inaunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Katavi na ni barabara ya pili kwa ukubwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa sasa hii barabara maeneo ya Itewe pale Itaka pameharibika na imesababisha kero kubwa kwa wananchi wa Songwe, Mbozi na mikoa ya jirani. Sasa ni nini kauli ya serikali kuhusu matengenezo ya haraka yanayohitajika ili kuinusuru barabara hiyo na hizi mvua zinazoendelea?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwenisongole mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mlowo Itaka hadi Kiliamatundu ni barabara muhimu sana kwa mkoa wa Songwe ambayo inaunganisha na mkoa wa Rukwa. Na kwa kuwa mvua ni kipindi cha mvua kipindi hiki, naomba pia nitumie nafasi hii kuwajulisha na kuwaelekeza mameneja wote wa TANROADS kuhakikisha kwamba kila kunapotokea changamoto kwenye barabara ambazo tunazihudumia basi wazishughulikie mapema. Na kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kumwagiza meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe kesho afike eneo la Itaka kijiji cha Itewe kwenye changamoto ili aweze kutatua hiyo changamoto, na mimi mwenyewe binafsi na mheshimiwa mbunge tuweze kupata majawabu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mama Malecela kwa upendeleo maalum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 11 nilikuwa kwenye kata yangu inaitwa kata ya Lugulu. Mheshimiwa Naibu Waziri akanifuata kule, akaja akaniambia kwamba barabara yangu ya Mkomazi Kisiwani Same yote inatangazwa kujengwa moja kwa moja. Sasa ningependa Mheshimiwa Waziri awatangazie wananchi wangu ndani ya Bunge kile alichoniambia kule Lugulu ili wananchi wangu wasikie. Mheshimiwa, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anna Kilango mbunge wa Same kama ifuatavyo. Kwanza ni shukuru Nimpongeze Mheshimiwa Anna Kilango kwa kufuatilia maendeleo ya barabara za jimbo lake. Na ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, nilienda kwenye jimbo lake na ilikuwa ni maagizo pia ya kiti kwamba niende nikatembelee barabara za Same. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi zote ambazo tumeziongelea sana ziko kwenye hatua mbalimbali za manunuzi, ikiwepo na barabara aliyoitaja ya Kisiwani hadi Mkomazi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Habari Mawasiliano, Mheshimiwa Subira Mwaifunga.
Swali hilo linauliza, je, ni lini serikali itafanya maboresho ya mawasiliano ya simu katika jimbo la Tabora mjini hususan kwenye kata za pembezoni? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Injinia Kundo Mathew.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ilifanya tathmini katika jimbo la Tabora mjini na kubaini kuwa kata 12 za pembezoni zilikuwa zinahitaji kufanyiwa maboresho ya huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imefikisha huduma ya mawasiliano ya simu katika kata tatu za pembezoni ambazo ni Kabila, mtoa huduma ambaye ni kampuni ya Halotel, na Kalunde na Uyui ambapo mtoa huduma wa Voda ndo amefikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo hayo yenye teknolojia ya 2G. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ipo katika maandalizi ya awali ya kutangaza zabuni za kuboresha miundombinu ya minara iliyopo ili iweze kutoa huduma za mawasiliano zenye kutumia teknolojia ya 2G na 4G. Aidha, ujenzi wa minara katika teknolojia ya 2G na 3G unaendelea katika kata tatu za Ndevela, Tumbi pamoja na Itetemia kupitia mtoa huduma wa Halotel. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la mheshimiwa lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna changamoto ya mawasiliano katika kata ya Itetemia. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ilitangaza kata ya Itetemia katika zabuni ya awamu ya 4 na kupata mtoa huduma ambaye ni kampuni ya simu ya Halotel kwa ajili ya kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu katika kata hiyo. Na ujenzi wa mnara huo wa simu upo katika hatua za mwisho na unatarajiwa kuanza kutoa huduma kabla ya mwezi Julai mwaka 2022 na utakuwa na teknolojia ya 3G na 4G. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali madogo ya nyongeza. Kama ambavyo amekiri, jimbo la Tabora mjini lina sura mbili, yaani kata za mjini na kata za vijijini. Changamoto ya mawasiliano ni kubwa sana katika kata za mjini na kata za pembezoni. Kata za vijijini zina vijiji zaidi ya 41. 75% ya vijiji hivyo haina mawasiliano kabisa. Pamoja na kusema kwamba wamepeleka mawasiliano katika kata za Kabila na maeneo mengine, lakini Kabila ni pale center ndipo ambapo unapata mawasiliano, lakini kwenye kijiji cha Igosha, kijiji cha Umanda na vijiji vingine havina mawasiliano kabisa. Je, Mheshimiwa Waziri, ni kwa asilimia ngapi ya vijiji vya kata za pembezoni ambazo tayari mmeshapeleka mawasiliano hayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata za mjini, ukiwa katika kata ya Malolo, kata ya Ng'ambo na kata ya Kidongo Chekundu hupati mawasiliano kabisa.
Mheshimiwa Hawa, uliza swali. Mheshimiwa Hawa, uliza swali tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtajie kata ambazo zina changamoto ya mawasiliano ili aweze kujibu vizuri. Katika kata hizi tatu za Kidongo Chekundu, Ng'ambo na Malolo hakuna mawasiliano kabisa tunapokuwa katika kutembelea wananchi maeneo hayo. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha pia mawasiliano katika kata za mjini ambazo hazina mawasiliano?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Subira Mwaifunga, la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, Mbunge wa viti maalum Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia swala la mawasiliano katika mji wa Tabora. Na serikali inakiri kabisa kwamba mji wa Tabora ulikuwa na changamoto kubwa ya mawasiliano. Lakini mpaka hapo wanaposema Mheshimiwa mbunge, ni kweli kabisa kwamba vijiji vingi havikuwa na mawasiliano. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vijiji vingi ambavyo vimeshapata mawasiliano ambavyo tunaamini kabisa kwamba katika utekelezaji wa mpango wa mwaka mmoja mmoja na katika utekelezaji wa miaka mitano tunaamini kabisa kwamba tutakuwa tumefikia katika hatua nzuri kabisa ya kutatua changamoto ya mawasiliano katika kata za pembezoni katika jimbo la Tabora mjini. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa kata za mjini, kata za mjini changamoto yake ni moja, ni kwamba kulikuwa na minara ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kuzidiwa na tayari serikali imeshatenga takribani bilioni 7.6 ambapo tunaenda kufanya upgrade ya minara takriban 380 nchi nzima na Tabora mjini ikiwa sehemu mojawapo ya minara ambayo inaenda kufanywa. Lakini pamoja na hivyo kuna minara ambayo ilikuwa inatoa huduma ya 2G, maana yake kwamba hapakuwa na uwezekano wa kupata internet. Lakini katika mpango huu huu Tabora mjini tumeiweka katika mpango kabambe ambapo na Mheshimiwa mbunge tutamshirikisha wakati tukifika Tabora kwa ajili ya kutatua hii changamoto ambayo wananchi wa Tabora wamekuwa wakilalamikia kwa siku nyingi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Ndaisaba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona, lakini pia na kwa kutoa fursa nyingi kwa waheshimiwa wabunge kuuliza maswali mengi ya nyongeza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kujenga minara 9 ya mawasiliano kwenye jimbo la Ngara. Naomba kuiuliza serikali, ni lini ujenzi huu wa minara 9 utaanza ili kutatua changamoto ya mawasiliano kwenye jimbo la Ngara? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndaisaba mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitangaza kujenga minara 9 katika jimbo la Ngara katika awamu iliyopita iliyokuwa imetangazwa. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mwezi huu anaenda kusaini mkataba wa ujenzi wa minara 90 ambayo ni pamoja na minara ambayo itakuwa hapo katika jimbo la Ngara. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge awe na subira ili Mheshimiwa Waziri akishakamilisha jambo hili tayari utekelezaji utaanza mara moja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwisha na maswali bado ni mengi. Wizara ya Katiba, Mheshimiwa Getere.
Swali la Mheshimiwa Boniface Getere linauliza, je, ni lini mikataba miradi mbalimbali ya migodi ya madini, ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, ujenzi wa reli ya SGR, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kutoka na ujenzi wa mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam italetwa bungeni ili kupata ufahamu wa miradi hiyo? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Geoffrey Pinda.
Taarifa za mikataba ya ujenzi wa reli SGR, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, migodi ya madini, bomba la mafuta na mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam. Kwa nyakati tofauti, taasisi na mashirika yanayosimamia miradi hii yamekuwa yakiwasilisha kwenye kamati za kudumu za Bunge taarifa za mikataba ya miradi hiyo. Aidha, kamati zina mamlaka kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge kupata taarifa zozote kuhusiana na mikataba ya miradi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii imekuwa ikikaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, kwa kuwa baadhi ya miradi serikali inamiliki kwa 100% na mengine serikali ni mbia. Hivyo taarifa zake huwasilishwa katika bunge lako tukufu kupitia ripoti ya CAG. Katika mwaka wa fedha 2019 2020 sura ya 5 na 6 Inabainisha kwa kina taarifa za ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa reli ya SGR kwa lot 1 na lot 2 na mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Aidha, mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam umekuwa ukifanyiwa ukaguzi wa kawaida kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumwarifu Mheshimiwa mbunge na pia bunge lako tukufu kuwa bunge limekuwa likipokea taarifa za mikataba na ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kama nilivyoeleza hapo juu. Asante.
Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka mwaka jana mwishoni, Mheshimiwa Spika aliunda kamati maalum kabisa ambayo ilikuwa ni kamati ya viwanda na biashara pamoja na kamati ya bajeti, na tulikaa kwa nia ya kutaka kupitia mambo mbalimbali, kwa sababu tulipokea taarifa za malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara kuhusiana na bei kubwa za stempu za kielektroniki. Lakini nimesimama hapa nikuambie tu kwamba pamoja na mazungumzo yale, serikali au TRA waliendelea kusaini mkataba huo ambao umekuwa kinyonyaji kwa wananchi. Sasa nimuulize waziri wetu wa katiba kwamba je, yuko tayari sasa kuleta mkataba kati ya SISPA na serikali unaohusisha masuala ya stempu za kielektroniki ili tuweze kuwasaidia wananchi? Swala la pili, pamoja na mikataba hiyo mingi uliyoisema, na sisi kama wabunge wengi tunatamani kujifunza na wengine sio wahudhuriaji kwenye hizo kamati ulizozitaja, auoni sasa ni wakati mikataba hiyo, kwa mfano wa SGR, mkataba wa bandari ya Bagamoyo, mkataba wa gesi wa kule Mtwara na mingine mingi, kuwa wazi kwa wabunge wote kuisoma na kupata uelewa wa kina kuweza kuishauri serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Mwambe ili linalohusu stamp, nadhani tutafanya mawasiliano na taasisi inayohusika ili tuweze sasa kujiweka sawa katika hili eneo ambalo limeonyesha mashaka ya mkataba. Lakini la pili, kuhusu swala la kuwasilisha mikataba katika bunge lako tukufu, kama nilivyoeleza mwanzo, mikataba hii huwa inapita kwenye kamati kwa sababu ndio taratibu zilizowekwa, na kama bunge lako tukufu litataka mkataba ufikishwe mbele ya bunge lote, basi maamuzi yanatoka kwenye kamati baada ya kupitia zile taarifa zinazowasilishwa. Asante.
Asante. Wizara ya Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Asia Halamga.
Swali hilo la Mheshimiwa Asia linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wakandarasi wa Tanzania wanapata fursa ya kujenga mnara Mwalimu Nyerere katika makao makuu ya Umoja wa Afrika, hasa ikizingatiwa serikali ya Tanzania ndio inasimamia ujenzi wa mnara huo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Pauline Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zabuni ya SADC stroke Nyerere ST stroke 02 ilipotangazwa kati ya mwezi Mei na Julai 2021 ilitoa fursa sawa kwa wakandarasi wote kutoka nchi wanachama wa SADC. Serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa ilichukua jitihada za kuwatangazia na kuwahamasisha wadau wote nchini kupitia Shirikisho la Sanaa za Ufundi na idara za sanaa za vyuo vikuu mbalimbali nchini ili wenye vigezo vilivyoainishwa kwenye zabuni waweze kuomba kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu wapo wakandarasi wa Kitanzania waliomba kazi hii sambamba na wenzao kutoka mataifa wanachama wa SADC. Hivi sasa SADC imekamilisha uchambuzi wa nyaraka na muda wowote mshindi atatangazwa baada ya kusaini mkataba.
Mheshimiwa Mwasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa ujenzi huu maazimio ya kikao hiki yaliuweka kusimamiwa na serikali ya Tanzania, na kwa kuwa ujenzi wa sanamu hii ya baba yetu wa taifa yatasaidia kutangaza utamaduni wa Tanzania na mchango mkubwa wa baba yetu wa taifa katika kupigania uhuru wa nchi mbalimbali za Afrika, ningependa serikali ituambie ni kwa nini tangu mwaka 2015 alipopitishwa maazimio haya mpaka sasa ujenzi huu haujaanza. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa maamuzi haya au maazimio haya ya kikao yalitoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa wa Tanzania Kuwa wa kwanza kabisa kupewa tenda hizi, na kwa kuwa mwaka 2018 tenda hizi zilipotangazwa ilionekana hakuna wasanii wa vijana wa Tanzania wenye vigezo vya kutosha kimataifa kujenga sanamu hii, basi serikali ningependa ituambie ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inakuza ujuzi na uwezo wa wasanii wa Tanzania ili pale tenda kama hizi zinapojitokeza kimataifa.
Swali, swali.
Ndio swali hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Ningependa serikali itueleze ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wasanii wa Tanzania pale ambapo tenda hizi za kimataifa zinatangazwa tena wanajengewa uwezo ili nao wapate kushiriki kama nchi zingine. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kamani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Kamani kwanza amependa kufahamu kwa nini delays. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuliarifu bunge lako tukufu kwamba mchakato huu wa kujenga sanamu ya Baba wa Taifa Ethiopia Addis ilikuwa ni wazo zuri sana kwa wakuu wa nchi za SADC kuipa heshima taifa letu, lakini kumpa heshima Baba wa Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, delays hizi zinatokana na mchakato. Kwanza, kamati lazima ziundwe za kitaifa, lakini pia kupitia kamati hizo lazima zikae na familia ya Baba wa Taifa ili kupata prototypes zile ambazo zinahitajika tatu kabla ya ujenzi wa sanamu hii. Lakini pia condition ambazo SADC imetupa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba lazima picha ya Baba wa Taifa iwe ni ya enzi hizo, miaka hiyo, wakati anapigania uhuru wa taifa hili. Kwa hiyo michakato hii Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na conditions mpaka sasa inaendelea vizuri, lengo ikiwa ni kuhakikisha sanamu tutakayoijenga pale Ethiopia iwe ni sanamu ambayo inatokana na inaakisi picha halisi ya Baba wa Taifa. Kwa hiyo michakato hii inaendelea. Swali lako la pili Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Mheshimiwa Ng'wasi ni kwa kiasi gani wasanii wetu tunawashirikisha na tunawajengea uwezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge kwamba mlitupitishia bajeti katika bunge hili ya zaidi ya 1.5 bilioni kwa ajili ya sanaa na utamaduni. Kupitia mfuko huu Mheshimiwa mbunge, tukuhakikishie tutaendelea kuwajengea uwezo wasanii wetu, lakini kwa kuwa Tanzania tumepewa nafasi ya kusimamia ujenzi huu wa sanamu ya Baba wa Taifa, meneja wetu huyu aliyeteuliwa Mheshimiwa Mwenyekiti pia amepewa nafasi mbili ya kwenda na wasanii wetu Ethiopia waweze kuona kwamba wasanii wetu waweze kujua teknolojia hii ya casting. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili wizara yetu tunalifanyia kazi kwa karibu kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa.
Asante. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Mdimu.
Swali hilo linauliza, je, ni lini serikali itatoa kibali kuruhusu ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha vifaa tiba vitokanavyo na malighafi ya pamba, kwa kuwa utaratibu wa kuanza ujenzi umeshakamilika, lakini kibali cha ujenzi toka serikali kuu kimechukua muda mrefu. Swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mifuko ya WSF na NHIF ilipanga kujenga kiwanda cha kuzalisha vifaa tiba vinavyotumia malighafi ya pamba chenye thamani ya shilingi bilioni 59.4. Wakati wa upembuzi wa yakinifu wa awali ilionekana kutumia miundombinu tulionayo, kiwanda hicho kinaweza kujengwa kwa shilingi bilioni 8.4 na kuokoa shilingi bilioni 51. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ya mwisho inamalizika mwishoni mwa mwezi wa pili ili kukutanisha mifuko husika na serikali ya mkoa wa Simiyu kupeana mwelekeo.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nasikitika sana kwa majibu haya yaliyotolewa na serikali. Kipindi cha miaka 4 toka mwaka 2018 mpaka leo, serikali inazungumzia swala la tathmini, inazungumzia swala la upembuzi yakinifu. Miaka 4 mwenyekiti. Mwenyekiti, wananchi wa Simiyu wamechoka na hizi danadana za serikali. Leo tunataka tuambiwe nini sababu zilizozuia mradi huu kujengwa ili tujue, kwa sababu huwezi kutuambia hadi leo miaka 4 unazungumzia tathmini, unazungumzia upembuzi yakinifu. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Nchi yetu imekuwa ikiagiza bidhaa za nguo kutoka nje ya nchi kutokana na ukosefu wa viwanda kama hivi. Tunaagiza bidhaa za nguo kutoka nje, tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa za nguo nje ya nchi. Lakini pia wananchi wa Tanzania wanateseka kwa kukosa soko zuri la pamba kwa sababu ndani ya nchi hakuna viwanda na kugeuka kuwa soko la wakulima wa nchi zingine kwa kununua bidhaa zao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ajira zetu tunaziexport kila leo, leo serikali tuambie ni lini serikali itachukizwa na mambo haya na kuingia kwenye uwekezaji wa viwanda vya pamba ili wakulima wa pamba waweze kupata bei nzuri na tuweze kunufaika na value addition ya zao la pamba.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze mbunge kwa swali lake zuri la nyongeza, na ni kweli akisikitika ana haki ya kusikitika, lakini kiukweli ilikuwa ni lazima taasisi yetu ya TILDO ifanye upembuzi yakinifu wa kuhakikisha kwamba kinachokwenda kufanyika je, kinaweza kuleta manufaa tarajiwa. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba kuna mifuko kama mitano ambayo ilikuwa ichangie kwenye ujenzi huo. Kwa maana ilikuwa kwanza ni kuhakikisha hii mifuko inakubaliana module operandi pamoja na kufanya hayo mambo mengine, lakini kimsingi ilionekana vile vile katika huo upembuzi yakinifu, ndio maana utaona upembuzi wa kwanza ulionyesha tunahitaji bilioni 59.4 kujenga, lakini wakati wakifanya mchakato wakaona kwamba kuna uwezekano wa kuokoa hizo bilioni 51. Sasa labda mheshimiwa anasema ni lini tutamalizana na jambo hilo. Labda mheshimiwa mbunge, ni kuombe kitu kimoja, kabla ya tarehe 15 mwezi wa 3 tayari kitaitishwa kile kikao ambacho kitaelezea muafaka wa hili jambo, na mheshimiwa mbunge tutawaalika wabunge wa mkoa wa Simiyu ili tuweze kukubaliana way forward kwa pamoja.
Asante waheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwisha. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kawawa.
Swali la Mheshimiwa Vita Kawawa linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kurudisha silaha kwa wamiliki halali ambazo zilichukuliwa na serikali wakati wa zoezi la operesheni Tokomeza? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Naomba kujibu swala Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwaka 2013 serikali baada ya kuona matukio ya ujangili na uwindaji haramu umeongezeka hapa nchini, hasa kwenye hifadhi za taifa na mapori tengefu, iliendesha Operation Tokomeza na lengo lake ilikuwa ni kuwasaka na kuwakamata majangili pamoja na silaha walizokuwa wakizitumia. Operation hiyo ilishirikisha TAWA pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama, na jumla ya silaha 1579 zilikamatwa na mpaka sasa zinashikiliwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2017 serikali kupitia wizara za kisekta ambazo ni Wizara ya Maliasili Utalii, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Katiba na Sheria walikubaliana kwa pamoja silaha hizo zisirudishwe kwa wamiliki mpaka itakapofanyika tathmini ya hitaji la kuwarejeshea wamiliki wa silaha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa kulikuwa na wananchi ambao walipata silaha hizo kihalali na kwa kufuata taratibu zote, na walikuwa wanazilipia kila mwaka, na wenyewe walitii amri kwa kuzipeleka katika vituo vya polisi, na sasa serikali imeamua hivyo isiwarudishie. Je, serikali inaweza sasa kuwarudishia thamani ya gharama ya silaha zao? Swali la pili, kwa kuwa jimbo la Namtumbo ni la wakulima na mashamba yao yamezungukwa na mapori yenye wanyama wakali na waharibifu, na kwa kuwa serikali awali dhamira yake iliwaruhusu kuwa na silaha hizo ili waweze kujilinda wao wenyewe na mali zao ambao ni mashamba yao. Je, serikali sasa itafanya nini au ina mpango gani mbadala Wa kuweza kuwasaidia wakulima hawa na wananchi hawa kuepukana na adha wanaoipata ya kuharibiwa mazao yao na kuuliwa na wanyama waharibifu na wakali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tena kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kawawa, mbunge wa Namtumbo, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Kawawa, lakini pia niwapongeze sana wananchi wa jimbo la Namtumbo kwa kuendelea kuwa na subra kwa jambo hili. Wamesubiri kwa muda mrefu. Lakini nataka niwaambie wananchi na Mheshimiwa mbunge kwamba azma ya serikali na lengo lake ni kulinda raia na mali zao. Na tunaposikia pahala kuna majangili, kuna majambazi, kuna magaidi, kuna watu ambao aidha wanataka ama wanafanya shughuli ama mambo ya uvunjifu wa amani, sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutuliza na ikiwezekana kukamata kila kinachohusika. Sasa ukitizama hili jambo, suala la uchunguzi sio jambo la kusema kwamba tunafanya leo na kesho. Na silaha zimetajwa hapa katika jibu la msingi ni karibu 1500 na kitu, lakini haikukamatwa silaha tu, kuna wahalifu waliokamatwa. Na silaha hizi sio hizi silaha hizi tu, kuna mavisu, kuna mapanga na vingine. Nadhani wengi wenu mnakumbuka zile operations za Kibiti na jingine. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wake waendelee kuwa na subra. Serikali kupitia vyombo tunafanya uchunguzi kuhakikisha kwamba nani anayehusika na silaha ipi inahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu ukiangalia katika masuala ya investigation sio jambo la kusema tunafanya leo kesho tunapata majibu. Na ndio maana watu wengi wanalalamika jambo linachukua muda mrefu kuchunguzwa, kwa sababu tunataka tutende haki. Lakini swali la pili, je, sasa serikali ina mpango gani mbadala kusaidia kupunguza sasa hizi adha za wanyama pori na nini? Nataka niendelee tena kumwambia Mheshimiwa Kawawa pamoja na wananchi wa jimbo hili kwamba serikali imekuwa ikifanya operesheni na misako mbalimbali ya kusaka hawa watu wahalifu, lakini pia kuwasaidia kuepukana na madhara ya hawa wanyama pori. Lakini vile vile kumekuwa kuna jeshi letu lile laloshughulikia na masuala ya wanyama pori, wanaweza pia tukawasaidia kupitia hili. Lakini vile vile serikali tumetoa namba maalumu hasa kwa wale watu ambao wanafanya kazi za kilimo na shughuli nyingine katika misitu, ili lengo na madhumuni ikitokezea mtihani wowote waweze kutuambia. Tuendelee kuwaomba radhi na kuambia wasubiri wananchi, jambo linafanyiwa ufuatiliaji. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Tunaendelea wizara hiyo, Mheshimiwa Omar Ali Omar, mbunge wa Wete.
Swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kukarabati jengo kongwe la polisi Wete ambalo lipo katika hali mbaya, na ni lini serikali itatengeneza magari ya polisi mkoa wa Kaskazini Pemba ambapo kwa sasa gari moja tu linafanya kazi? Mheshimiwa Khamis Hamza anajibu.
Jimbo la Wete suala lake lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uchakavu wa jengo la kituo cha polisi Wete ambalo limejengwa mwaka 1973. Tathmini kwa ajili ya ukarabati ilifanyika mwaka 2021 na kubaini kwamba kiasi cha shilingi milioni 52,760,000 kinahitajika ili kugharamia ubadilishaji paa, mfumo wa umeme, ceiling board pamoja na kupaka rangi. Hivi sasa serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Kaskazini Pemba kuna magari ya polisi 12 na yanayofanya kazi ni magari 5 na magari 7 ni mabovu. Tayari magari hayo yameshafanyiwa tathmini ya ubovu na kubainika kuwa kiasi cha shilingi milioni 44,254,000 kinahitajika kwa ajili ya ukarabati. Aidha, ukarabati huo utafanyika kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Omar.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza ni kwamba kutokana na gharama ya fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa jengo hilo ambalo alisema kwamba ni chakavu, lakini jengo hilo ni bovu kabisa. Je, haoni Mheshimiwa Waziri kwamba kuna haja sasa ya kuambatana na mimi kwenda katika jengo hilo kwenda kulionea, kuona uhalisia wa gharama zinazohitajika katika kutengeneza jengo hilo? Swali langu B, Ni kwamba kutokana na ongezeko la vitendo vya udhalilishaji na vitendo mbalimbali vya unyanyasaji wa wanawake na watoto katika eneo la mkoa wa Kaskazini Pemba, na magari ambayo yanatumika ni magari matano tu, haoni haja kwamba kuna haja sasa ya kuweza kuongeza magari ya dharura kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa muda mfupi ujao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Omar mbunge wa jimbo la Wete kama ifuatavyo. Mheshimiwa, moja miongoni mwa wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuona kila jengo, ikiwa nyumba za makazi, ikiwa kituo cha polisi, ikiwa mradi wowote ambao unashughulika na masuala ya jeshi la polisi, ni wajibu wetu kwenda kuukagua. Nimwambie tu Mheshimiwa Omar, kwa kushirikiana na wananchi wa jimbo la Wete, tupo tayari kama Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwenda kukagua na kuona, na sio Wete tu, lakini maeneo yote ya Unguja na Pemba na Tanzania kwa ujumla. Ni sehemu ya wajibu wetu na tuko tayari kufanya hivyo, na mimi niko tayari kuambatana na yeye. Lakini chengine, je, sasa si tupate hata gari kwa ajili ya doria na vitendo vya uhalifu? Nimwambie tu Mheshimiwa, katika bajeti ambayo tumeisoma ya 2021 2022 tulielekeza ama tulisema kwamba tuna jumla magari zaidi ya 300 ambayo yatakuja kwa ajili ya jeshi la polisi. Nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba jimbo la Wete tutaliangalia kwa jicho la huruma sana kuhakikisha kwamba gari hizo zinaenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bunge, maswali yamekwisha na muda wetu umekwisha. Niombe radhi wale ambao hawakupata nafasi kutokana na maswali yalikuwa mengi kwenye maji na kwenye swala la barabara. Sasa nataka kuna matangazo ya wageni waliopo bungeni asubuhi hii. Wageni wawili wa Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge, waziri wa kilimo, ambaye ni mkurugenzi mkuu TBL ndugu Jos Moran, na mkurugenzi wa uhusiano wa TBL ndugu Mesia Mwangoka kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni. Wageni wawili wa Mheshimiwa Kwagilwa Reuben, mbunge, ambaye ni viongozi wa UVCCM wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ndugu Saidi Mbega na ndugu Shabani Lugendo. Karibuni. Wageni 31 wa Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, mbunge, ambaye ni wanafunzi wa Chuo Kikuu TFL Kisanji kutoka mkoani Mbeya, wakiongozwa na Rais serikali ya wanafunzi ndugu Musa Mgwasa. Karibuni. Sasa namwita waziri wa nchi kutengua kanuni. Waziri wa nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mkutano wa sita wa Bunge umeanza tarehe 1 Februari 2022 na umepangwa kumalizika tarehe 18 Februari 2022, na kwa kuwa kamati za kudumu za Bunge hazikupata fursa ya kufanya vikao vyake vya kawaida kwa wiki mbili kabla ya mkutano wa sita wa Bunge kuanza, na kwa kuwa ili shughuli zilizopangwa kufanyika katika mkutano wa Bunge zifanyike, ni lazima kwanza zifanyiwe kazi katika ngazi ya kamati, na kwa kuwa kamati ya uongozi katika kikao chake cha tarehe 1 Februari 2022 ilipitisha uamuzi kwamba vikao vya kamati za Bunge vifanyike sambamba na mkutano wa Bunge kwa utaratibu kwamba katika wiki ya kwanza Bunge lianze saa 3 asubuhi na kipindi cha maswali tu na kisha vikao vya kamati za Bunge viendelee. Aidha, kwa wiki ya pili na ya tatu ya mkutano ilikubalika kwamba Bunge lianze saa 8 mchana na muda wa asubuhi utumike kwa vikao vya kamati za Bunge. Hivyo basi, ili kuwa na utekelezaji bora wa shughuli za Bunge katika mkutano huu wa sita wa Bunge, Bunge linaazimia kwamba kanuni ya 34 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, ambayo kwa ujumla wake inaelekeza Bunge kuanza saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana, Kurejea saa 11 jioni na kuendelea hadi saa 1:45 usiku itenguliwe na badala yake kuanzia Jumatatu tarehe 7 Februari 2022 Bunge lianze saa 8 mchana hadi saa 1 usiku. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wenye afiki waseme ndio. Wote wameafiki.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa, hebu tulia. Waheshimiwa, tuna msiba na msiba huu ninasikitika kuwatangaza kifo cha mtumishi mwenzetu ndugu Rajab Ramadhani Kipila, msaidi wa kumbukumbu mwandamizi, ambaye amefariki dunia tarehe 3 Februari 2022 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma alipopelekwa kwa ajili ya kupata matibabu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ofisi inaendelea kuwasiliana na familia ya marehemu kuhusu utaratibu wa mazishi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waheshimiwa Bunge, naahirisha shughuli za Bunge mpaka saa 8 Jumatatu mchana.
Mwongozo Mheshimiwa.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo kipindi cha maswali na majibu pamoja na taarifa ya kutengua kanuni ilivyokamilika na katika ukumbi huu wa Bunge. Kwa niaba ya wenzangu Chungarunza kwa upande wa wakalimani wa lugha ya alama, Habibu Purute na Kudra Munisi, bila kusahau waliofanikisha matangazo haya, mafundi, wapiga picha. Hadi hapo kesho, asante.